Haya magamba.
Nyie angalieni tu.
Kwa mzee hapo kinasimama unavyotaka uniambie.
Huyu anatoka mazingira
Yupo na nguruma hapa. Huko nasikia na wewe? Anatoa sauti.
Steven Bashize Kagozi.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea au unachokifahamu kuhusu tukio la nyoka huyu na ilikuwaje?
Kitu ninachokifahamu ni baada ya ndugu yangu kunipigia simu na kuona kwenye shamba lake aina ya kobogo au nyoka. Baada ya kunipigia akaniambia haiwezekaniki, nilimwambia jamaa yangu au rafiki yangu, nikamwambia bwana, sehemu fulani kumetokea nyoka nikiwa Kigoma. Nikamwambia kama unaweza kumuua twende tukamuone. Baadaye nikamshirikisha, akawa ameniambia kesho asubuhi tuamke na kuondoka, na tumeamka tunakuja Kasulu, tukawa tumemuona aina ya nyoka yule akiwa ndani ya shamba, tukamchimba kwenye korongo mpaka akabahatisha kumkamata na kumshika, mpaka sasa hivi tuko naye, tukawa tunazunguka naye nyoka akiwa ni mzima, mpaka sasa hivi anazunguka akiwa mzima.
Kwa nini unasema nyoka tulimtafuta mtu ili aje amtoe? Kwani nyoka huyo sio nyoka wa kawaida kiasi ambacho mngeweza kumuua?
Nyoka huyo sio wa kawaida, yaani ana matatizo makuu. Kwanza kibinadamu mtu asingemweza.
Kabla hatujamuita mtu wa nyoka, pengine nyoka huyo amewahi kusababisha shida yoyote?
Yaani kabla kumwita mkamata nyoka hakuwahi kutoa shida, alitoa shida kwa raia waliokuwa wanaishi maeneo yale na wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi kwenye shamba lile. Wao walishakimbia mpaka muda huu tunapozungumza hawajulikani walipo, wanazunguka mtaani.
Shamba hilo linapatikana maeneo gani na ni wilaya gani?
Mgambazi Ya Kasulu.
Mgambazi. Okay. Matukio kama haya yamewahi kutokea kwenye maisha haya na umewahi kushuhudia au ni kwa mara ya kwanza?
Tukio kama hizi zilikuwa zinatukia, lakini kwa sioni. Leo imekuwa mara yangu ya kwanza kuona uso uso akiwa wanakamata nyoka. Mimi mwenyewe nikawa nimemshika kwa mkono wangu akiwa hai mpaka sasa ninapozungumza yuko hai. We mwenyewe mwandishi wa habari utaona kama nyoka yuko hai.
Nyoka huyo kwa mtazamo yukoje? Yani unamuona ni mkubwa kiasi gani na yukoje kwa jinsi ulivyomshika?
Na ukubwa wa mkono wangu au urefu wa futi 9, halafu ni na mabaka mabaka meupe na ya njano, hususani rangi yake ni rangi ya udongo.
Naitwa Eliudi Damas Naingo, ni mwenyeji wa Kasulu hapa.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kimetokea na wewe ni nani hasa, unahusika vipi kwenye issue ya nyoka?
Alalalala, ndugu yangu asikwambie mtu, ni kwamba huyu nyoka nimekuwa nikiambiwa shambani kwako kuna nyoka mkubwa wa kutisha, nyoka ambaye anaogopesha. Basi nimekuwa mara nyingi nikienda, lakini sikubahatika kuonana naye. Lakini ilikuwa tu jana nilipoingia shambani, yule nyoka nilimuona nikaogopa sana. Na yule nyoka nilipomuona yeye akaniona, alijaribu kunikimbiza. Kwa bahati nzuri palikuwa pamelimwa na mimi nikakimbia, yule nyoka hakubahatika kunipata. Kilichofuata kwa ile tukio la yule nyoka, mimi nikawapigia ndugu zangu kwamba shambani kwangu kuna nyoka. Bahati nzuri rafiki yangu huyu wa Kalinzi, ndugu yangu huyu, nilipomwambia hili tukio, akaniambia sasa kuna mtu ambaye anaweza akamkamata huyo nyoka. Kweli mimi sikuwahi kuona, lakini kwa mara ya kwanza leo nimeshuhudia mtu akimkamata nyoka, yani amechimba kwenda chini kama futi 4, kumfuata chini kama futi 4 mzee. Baada ya kumfikia yule nyoka, yule nyoka ameshikwa kwa mikono, yani kwa macho yangu unaona, halafu akamtoa meno. Yani anatolewa meno jino moja moja naliona. Alikuwa na meno marefu manne. Baada ya pale yule nyoka isema amemkunja kunja, akamshika kama kwenye begi. Huwezi amini rafiki yangu.
Nyoka huyu anahusishwa na imani za kishirikina au ni nyoka tu wa kawaida?
Hapana, yule nyoka nadhani wa kawaida. Tusema tu ni kwamba ni mashambani kule. Kwa hiyo nyoka ameshakuwa mkubwa na kuna miaka kama 5 hivi walisema wamemwona yule nyoka, lakini kwa bahati mbaya mimi nilikuwa sijawahi kumuona kwenye ile shamba. Kwa kweli yule nyoka ni hatari. Hiyo nyoka ni hatari.
Nyoka amewahi kufanya tukio gani pengine pale shambani?
Hapana, huyu nyoka hajawahi kufanya tukio lolote, hajawahi kufanya tukio lolote, hajawahi kufanya tukio lolote kabisa, sijawahi kuona. Lakini ndio hilo kwamba jana tu alitukimbiza, basi ni hilo tu.
Matukio ya nyoka yamekuwa yakitokea kwenye maisha ya binadamu. Pengine nyoka huyu umewahi kuona tukio kama hili kwa jirani yako au wapi?
Hapana, mimi nilikuwa sijawahi kuona na kama unavyoona ni hatari sana. Mimi binafsi mpaka nilikuwa naogopa.
Ila kwa bahati mbaya huyo nyoka alishamtoa meno. Alishamtoa meno kabisa nikiwa naona kwa kutumia kisu. Yaani amemtoa meno kwa kutumia kisu mpaka naogopa. Yuko na nguruma hapa. Huko nasikia na wewe? Anatoa sauti. Unaona unavyo
Bwana mwekode.
Anatoa sauti, unamsikia?
Yaani kobogo aina mbili. Kuna yule mweusi, kuna aina ya kijivu.
Tumuone, nataka tumuone. Nataka tumuone kidogo.
Huyu anafanana hivi kwa sababu ni udongo, tumemchimba chini. Huyu ni aina ya kijivu. Aina ya kijivu huwaga ni wakali sana. Yaani huyu ana uwezo wa kupiga watu zaidi ya 7 kwa wakati mmoja.
Mbona panue mdomo? Bonyeza panue mdomo tu.
Tumempima na futi 9.
Acheni sasa, acheni, mwacheni.
Mwacheni. Mwacheni.
Mimi kwa jina naitwa Juma. Juma Masudi.
Juma, wewe ni nani? Juma Manyoka, ni Juma nani wa Kigoma, wa wapi wa wapi?
Kwa jina nililopewa na wenyeji wananiita Juma Mshikanyoka.
Hebu tuambie tukio lilikuwaje hasa? Kwa nini tuko hapa na huyu nyoka amemtoatoaje?
Nafikiri kwamba ilikuwa asubuhi, amekuja brother kutoka Kalinzi. Akanipa taarifa kwamba Kasulu ana mkwe wake. Kuna nyoka shambani anapenda sana kuwakimbiza. Sasa baada ya kuniambia kwamba anapenda kuwakimbiza, nikamwambia hili ni tatizo kwa sababu tukisema kwamba tuache yawezekana kaathiri, kwa sababu nyoka aina kobra aina mbili. Mfano anapotaka kukongoa meno, yani meno yanapotaka kukongoka, akishindwa kumkamata mnyama anaweza kumpiga binadamu. Sasa kimpiga binadamu nyoka kama huyu unavyomuona, basi moja kwa moja anaweza kaathirika. Ina maana kwa sumu alionayo nyoka huyu ndio kobra. Ukisikia kobra ndio huyu kobra. Kwa hiyo binadamu akipigwa basi moja kwa moja hawezi akachukua raundi. Waga labda ikienda sana ni dakika 15 amekufa. Sasa baada ya kuniambia akanipa vielelezo, nikamwambia huyu nyoka ni mkubwa. Sasa midhali ni mkubwa, ngoja tufanye ziara ya kukimbia mara moja tukamhamishe. Mimi waga napenda kuhamisha, simuui. Hapa namkamata, lakini napenda nimpeleke kwenye hifadhi ya kule Gombe. Mimi natoka maeneo ya Mkongoro. Kwa hiyo Mkongoro na Gombe ni karibu, nampeleka hifadhini. Kwa hiyo sio mazoea sana kuwa karibu na binadamu, nyoka na athari.
Kwenye maisha yako wewe ni nani hasa? Ni mtaalamu wa namna gani?
Mimi kwa ujumla mimi ni mtaalamu.
Mganga wa kienyeji.
Mganga wa tiba asilia na vyeti ninavyo kama kawaida. Naam, na hususan zaidi kwenye sumu haga natibu, kwenye kichaa cha mbwa natibu na mengineyo natibu, niko vizuri.
Unapatikana wapi?
Mkongoro.
Kongo.
Ndio.
Labda pengine umewahi kutoa nyoka mkubwa kama hivi au imekuwa ni mara ya kwanza?
Zaidi ya hawa. Na wahamisha tu, yani wakiniambia nahamisha tu.
Tuambie tukio la lingine kubwa lililofanana na hili la nyoka liliwahi kutokea wapi?
Lingine ambalo linafanana na nyoka zipo aina mbili. Kuna tukio kwanza ilikuwa pale ukifika Mwanga kule jeshini kule. Kuna chatu mmoja alikuwa anapenda kukimbiza watoto. Wakanipa taarifa, nikaenda nikamchukua, nikamhamisha kumpeleka Gombe. Na yule chatu walimuita meneja maliasili aende akawasaidie. Walisema wanachimbeni udongo muwapeleke. Ila baada ya kuniita mimi niliuhamisha. Nile nikamchukua yule chatu nikampeleka Gombe, kwa sababu kimwacha pamoja na binadamu anaweza kaathirika, wakati ile ni maonyesho kwa Tanzania. Kwa hiyo nikaamua kumhamisha ili binadamu asimuue. Kwa hiyo kazi yangu ni kumua. Mwingine alikuwa ni eneo moja Buhagara, ilikuwa ni usiku wa saa 6. Nilito kaniambia kwamba kuna chatu amemeza mbuzi. Baada ya kuniita na walikuja kunichukua pikipiki, nikaenda nikamchukua nikamhamisha kumpeleka Gombe. Mimi kazi yangu ni kukamata na kuhamisha kumpeleka kwenye msitu mkubwa. Siwaui, waga siwauagi. Ila mtu akiathirika tena aking'atwa na mtibu anapona. Ndio. Kupiga watu zaidi ya 7 kwa mpigo mmoja.
Watu 7 wote mnakaa.
Wote wanaondoka. Ina uwezo. Hii ni aina ya kijivu.
Watu 7.
Huyu zaidi ya watu 7 inapiga na mnaondoka nyewe wote. Ila yule wa kwanza hawezi katoka mna kwenye gari. Hawezi katoka.
Wa kwanza?
Hawezi katoka.
Kaa chini.
Weka kwenye begi sasa, mchukulie moja kwa moja
Jamani, anamrudisha kwenye begi huyo.
Wewe usifungue zote.
Njoo upande huu.
Geuka huku, geuka, anaangalia.
Japo hakana meno ila kanataka kung'ata.
Sasa ameshaitoa meno unajua.
Mweke kwenye begi tu.
Umesikia? Ameshaitoa meno. Kule shambani.
Hapa ni ndo kama hivyo.
Kiunoni. Kofi.
Mungu wangu. Hayo ni nyoka.
Funga zipu. Beba na begi lako mgongoni. Beba na begi lako mgongoni. Beba kabisa na begi. Oh.
Mungu wangu.
Mtazamaji wa Wajina TV, hapa ni wilayani Kasulu, maeneo ya Mlusi, sehemu ambapo amepatikana nyoka mkubwa na nyoka wa ajabu kweli kweli, kama ulivyoweza kushuhudia basi mwanzo mwisho. Nimeweza kuzungumza na mhusika mwenyewe ambaye amemkamata nyoka huyu. Nyoka huyu inasemekana amekuwa ni tishio kwa muda mrefu sana, na kuna watu wameshindwa kufanya shughuli zao kwa sababu ya nyoka huyu, lakini hatimaye mtaalamu amepatikana, amemtia kwenye begi, amemleta mpaka mjini kutoka mashamba ambayo yako kama kilomita 20 hivi kutoka maeneo ya Kasulu mjini, na tayari nyoka yuko kwenye begi. Kwa mujibu wa mazungumzo ambayo nimeyafanya hapa ni kwamba anapelekwa eneo ambalo ni la hifadhi ya viumbe kama hawa kwa ajili ya maisha mengine yanayoendelea. Kwa hiyo nyoka huyu hatauliwa, na hapa ni Kasulu mjini. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba kuishi kwingi ni kuona mengi, ni pamoja na hili ambalo limetokea hapa wilayani Kasulu. Jina langu naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Asante.